Sijui kwenye majimbo ya baadhi yetu, alikuwa anasema hapa Mheshimiwa Heche kwamba sheria hii inakwenda kuregulate mpaka watu mmoja mmoja wanaotoa pesa huko mitaani, naye analiona jambo hilo kama ni jambo baya. Mimi nikwambie Mheshimiwa Waziri, kwa jimbo langu mimi, kama kuna tatizo ni hao mmoja mmoja. Wanafungua frame, wanaanza kutoa mikopo kwa walimu, kwa nani, kwa watu binafsi, riba 45%, 60% mpaka 100% ndani ya mwezi mmoja. 100% inaitwa tele kwa tele. Nakupa laki, mwisho wa mwezi wa mmoja unarudisha 200,000, inazaa laki. Watu nyumba zao zimechukuliwa, properties mbalimbali, mashamba na kadhalika. Kwa hiyo lazima kama hawajabanwa vizuri Mheshimiwa Waziri, yani hao ndio kaba kabisa, kwa sababu hatuwezi kuwa na watu wa namna hiyo. Halafu kesi zao zinaenda polisi, polisi wanazipokea hizo kesi na wanapelekwa mahakamani watu na wanachukuliwa hatua 36 in one year, na wamechukua. Hiyo mwalimu hata miaka miwili hajamaliza, tumemzika juzi. Haya matatizo ni makubwa. Tunaweza kukaa kiushabiki hapa na nyinyi mnafanya hivi, matatizo haya ni makubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tuweke sheria itakayo regulate haya mambo. Pale penye excesses basi tuangalie namna ya kurekebisha, kama alivyokuwa anasema kina Catherine Ruge pale, kama kweli hizi sheria za International Financial Standards huko ndio zinazo apply mpaka chini kabisa, ni kweli itakuwa shida namna ya kurun. Lakini ndio maana waziri yuko hapa kusikiliza, na ndio maana wabunge tuko hapa ili kuliweka jambo hili vizuri. Ni lazima sekta hii sasa iwekewe utaratibu, tena utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo jambo hili ni zuri. Jioni tutaendelea na uchangiaji. Wote wale ambao mmeomba mtapata nafasi, wote kabisa. Kina Mheshimiwa Sakaya, Mheshimiwa Mchungaji Msigwa na wenzake, Mheshimiwa Kamara Diodorus, Shari Raymond, Richard Ndassa na wengine wote, tutapata nafasi jioni ya kuendelea kuchangia vizuri mswada wetu. Na ili uende vizuri sana basi upitie ile document yenyewe ile ya mswada, lakini upitie hizi amendments ili uweze kuziona vizuri, na baadaye basi uweze kuchangia vizuri kama kawaida yenu. Mimi spika wenu nawaaminia katika uchangiaji, hamna wasiwasi. Vinginevyo nimpongeze Mheshimiwa Mtolea, Mheshimiwa Mtolea kwa uamuzi wake, na ndio utaratibu ambao katika mabunge ndio hivyo. Na msifikiri ni mwisho. Tunaendelea.